Habari ya wakati huu mtazamaji wa Main Digital, karibu tena kwa tunakutana kwa wakati mwingine tena ambapo tumekualika kwa ajili ya tumetembea umbali mrefu kutembea kweli kweli kufika hadi katika kijiji cha Isalalo. Katika kijiji hiki asilimia kubwa ama asilimia 99.9 ni kabila la Wanyiha, na ambapo unavyokuambia nyuma yangu kama mnavyoona hii kabila lina utaratibu wa kuwa na machifu. Chifu ni moja ya viongozi ambao wapo kwenye jamii zetu, lakini pia machifu ni moja ya viongozi ambao wamekuwa wakilinda amani sana katika taifa letu. Na leo hii tumefika katika kijiji cha Isalalo ambapo tunataka kupiga stori mbili tatu na chifu wa akina Mwasenga ambaye kwa wakati mwingine ataenda kutufungua mengi kuhusiana na mila na desturi na utamaduni wetu kama Watanzania na kama Waafrika, namna jinsi tulikoanzia na tuliko sasa. Chifu huyu bwana, nikumbushe kwamba ni chifu wa kidigitali. Napokuambia chifu wa kidigitali, kwa maana kila sehemu yupo, Instagram, Facebook, YouTube, wapi, kila sehemu unampata kwa sababu amekuwa ni mtu wa watu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga naye kualika kwa wakati huu. Kama mnavyoona nyuma yangu, hii ndiyo nyumba ya chifu kama mnavyoiona, hii imetengenezwa na kwa tutaenda kumuuliza hii nyumba inatengenezwaje, ni taratibu zipi ambazo zinatumika mpaka kuitengeneza nyumba kama hii. Kama unavyoona chifu tayari yupo ndani, labda nimuite tu aje asogee hapa, tuone tuzungumze mawili matatu, tuone namna jinsi ambavyo taratibu zilivyoungana nasi. Cha msingi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare ili tuzidi kuwa familia moja. Kama unavyoona hivi ndivyo, huyu ni chifu ambaye kwa namna moja ama nyingine taratibu zile kanuni sheria kama zilivyowekwa. Kama unavyoona amependeza kwelikweli, amevalia vazi zake zile za uchifu. Na chifu, kuna namna wanasalimia kichifu au tunasalimia salamu zile zetu, shikamoo?
Marahaba, habari ya leo?
Salama kabisa, pole majukumu.
Asante mtangazaji, karibu hapa ndiyo nyumbani kwa Chifu Mkumbushilwa Mwasenga.
Ndio.
Mimi napatikana Isalalo, kata ya Isalalo, mkoani Songwe, wilaya ya Mbozi.
Ndio. Ni utaratibu wenu kuwa naona tayari umetoka na watu wawili, kwa maana ya kwamba tayari ulinzi umeimarishwa.
Ndio, ulinzi wetu upo kama kawaida, lakini watu wengi huwa wanahofia kwamba machifu ni wachawi. Sisi sio wachawi. Sisi ndio tunakemea mambo ya uchawi. Kikawaida sisi ndio watu wanaopenda amani katika hii dunia. Ndio maana mimi unamuona hapa msaidizi wangu hapa, huyu ni kamanda wangu sawasawa, kwamba rais hawezi akatembea peke yake bila mlinzi.
Rais hawezi kutembea peke yake. Umechomeka mkuki chini, hii inamaanisha nini?
Ndio. Hii mkuki una maana yake. Sisi katika mababu zetu tangu awali mkuki una kazi yake, na kama nilivyoshika hivi vina kazi yake. Hata mavazi niliyovaa haya yana kazi yake, kwa sababu ni kinga au pengine ni ulinzi maalum wa kunilinda mimi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio. Pengine labda kuna baadhi ya sehemu ambazo mnafanyia kazi, mnaweza ukanitembeza kidogo nikapata kujua ni sehemu zipi hizo?
Asante, zipo, tunaweza tukaenda kutembea katika sehemu zao tunazofanyia kazi.
Ndio.
Alafu kuna nyumba zetu za tunazozitengeneza za kufanyia kazi. Hii ni nyumba. Hii nyumba ina historia yake kubwa sana na hii nyumba ina masharti makubwa sana kwa sababu kwa mfano hii nyumba haijengwi ovyo ovyo kama tunavyojenga nyumba zingine. Hii nyumba ilijengwa kwa siku moja na kuhamia siku hiyo hiyo.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu sisi utaratibu wetu hizi kazi huwezi ukastafu. Hiyo ni mwiko katika mila zetu za kawaida za machifu.
Yaani ukishapewa uchifu na wani milele
Ni milele hadi siku ya kufa. Mungu ndiye atakutenganisha na hii kazi, kwa sababu kama mzima huwezi ukaacha hii kazi uingie kwenye kazi zingine tena useme mimi nimestaafu, haiwezekani. Au kukubadili mwingine hawezi akakubadili. Ndio maana nasikia wanasema machifu ni wachawi, machifu wanauana, kwa sababu hii kazi haina malipo. Lakini ni kazi moja ngumu, alafu ni kazi moja nzuri, inapendeza kwa sababu inalinda afya za watu. Ndio.
Na hongera sana, nyumba nzuri.
Asante.
Kwa unalala humu humu au kuna namna ni kwa ajili ya kazi tu au ndo ofisi?
Hii nyumba niseme ni ofisi ya chifu, alafu hii nyumba inapojengwa siku hiyo hailali yenyewe, lazima nilale humu. Na hata mimi mwenyewe siwezi nikamaliza mwaka sijalala humu. Humu ni nyumba ya kulala, na mimi bila mke wangu ni mimi tu nalala humu, kuchukua maono kutoka kwa waliotutangulia mbele za haki, waliowahi kushika hivi vyombo. Unaona, sisi katika kawaida yetu hii nyumba Kama nyumba hii hapa, mimi kama mimi nipo mzima kwa leo hii, mimi ni mzima, hii nyumba ipo, lakini siku nikifa, hii nyumba inabaki nyumba kama ilivyo. Watamshika mwingine uchifu, watamweka ndani, sawa, siku 7. Siku wanamtoa nje, wanamjengea nyumba kama hii hapa. Wakijenga nyumba kama hii hapa kwake, hii inakuja kubomolewa siku hiyo hiyo, wanabomoa kwa sababu hapa tayari kazi imeisha.
Imeisha.
Ndio.
Sawa sawa. Ndio. Tunaweza tukaongozana kunionyesha baadhi ya sehemu ambazo Tayari mnafanyia kazi.
Asante. Asante. Tunaona kawaida ukiona hii nyumba, ndio maana niliwahi nilipanda hivi, haya matete hayakuwepo hapa, kwa sababu hii nyumba inapenda asili ya kwenye kimvuli. Kawaida inataka kuwe na miti na nini, kuwe na kimvuli, kwa sababu sisi ni watu wa kupenda rangi ya kijani.
Chifu, kwa nini mna nani karibu na nyumba nani mimea kama hii?
Kawaida hali ya zamani machifu tuseme, yani tamaduni za zamani toka awali, mambo mengi yote yalikuwa yanafanyika kwenye chini ya miti, kwenye mti mkubwa, kwa sababu hii nyumba ikijengwa hapa haiwezi ikakaa hadharani ambapo enyewe hapana kimvuli. Tumejaribu kupanda hii ni tete kuongeza kimvuli kwenye nyumba yetu, kwa sababu sisi asili yetu ni sawa, tuseme sisi ni jamii ya kwamba mimi ni hata nikifa leo hii lazima mimi nitageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo kawaida sisi tukifa alafu wakinizika lazima nitajitokeza, nitakuwa nyoka. Yule nyoka analindwa kwa maadili mema, na mimi kawaida siruhusiwi kumzika mtu kaburini wala kwenda msibani siku mtu amekufa, lakini chatu sehemu akiuawa, mimi naweza, ukiua wewe chatu na kupiga adhabu ng'ombe mmoja. Lazima chatu usimuue ovyo ovyo, kwa sababu sisi tunawalinda chatu, ila chatu ukimuua chatu lazima nifanye nini? Nimzike na nguo kama binadamu.
Aha.
Ehe.
Kwa hiyo ndo utaratibu, ndo maana naona miti kama hivi.
Hapa kifuku lazima utakuta pana majani majani hivi yameotaota, ila kusudi wa mambo mengi yawe yanakaa kwenye kimvuli, kwa sababu najua kimvuli ndio kila kitu. Unajua majani kila eneo, rangi ya kijani ndio inalinda nchi yetu. Ndio.
Sawa sawa.
Hapa tunapokwenda kama kawaida, ukiona hapa kuna huu mti. Huu mti una maana yake. Huu mti niliupanda kutoka sehemu maalum kwenyewe, nilichukua kazi zetu hizi za uchifu. Nyumba haijengwi ovyo ovyo. Sawa? Tunajenga kwa mwaka mara moja, sio mara mbili, kwa mwaka mara moja.
Mara moja.
Hii nyumba ipo hapa, tutakuja kujenga tena mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 hapa ni nyumba ya matambiko. Kwa mfano kama kuna hali ya hewa imekaa vibaya,
Okay, ushikilie. Ehe.
Hii nyumba kwa sababu hii dunia ina pembe nne na hapa kuna pembe nne.
Pembe nne.
Moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo nimechukua huku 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 kila kona. Kwa hiyo najua katika sisi kikawaida sisi katika baraka zetu tunazipata kupitia kwenye miti hii mikubwa. Zamani walikuwa wanakaa kwenye miti mikubwa na sisi sasa hivi hata makanisa yamebadilika ni kwa sababu ya utandawazi. Zamani walikuwa wanasalia kwenye miti.
Ndio, ndio.
Lakini kawaida mila zilianzia tangu awali. Mila ni kubwa kuliko dini.
Sawa sawa.
Kwa sababu mila ndio kila kitu, huwezi ukabadilisha. Ndio maana hata mtu kuzaliwa ni tofauti na vitu tunavyoviona sisi.
Ndio, ndio.
Ukiona sasa hivi watu wameshabadilisha, mtoto kunyonya wamebadilisha. Hata mtoto yani makuzi yake yamekuwa tofauti na zamani. Lakini mimba hawabadilishi.
Sawa sawa.
Mtu aweza kasema mtoto mama abebe mimba miezi 5, haiwezekani. Mungu alipanga. Hicho ni kiapo cha Mungu. Unaona? Kwa hiyo kiapo cha Mungu huwezi ukakibadilisha. Hizi nyumba tunazitumia kwa sababu hizi nyumba ndio nyumba zinazotulea sisi na watu wengine. Hizi nyumba ni nzuri kwa sababu sisi hatuna kitabu cha kufanyia, labda kuangalia kwamba hapa nipekue kitabu niangalie kwenye kitabu changu kinaniambia kitu gani. Lakini hizi nyumba hizi nikilala vibaya, nikija nikipiga magoti nikiomba hapa, lazima baraka zitashuka. Hata kama mvua yani mvua imezidi sana, nataka ile mvua ila isiharibu mazao, naweza nikafanya matambiko yangu. Kwa mfano huyu mtu wangu ana mkuki hapa, nipe mkuki baba. Naweza nikaja nikasema ya kusema hapa, nikisema nikiweka mkuki hivi, mvua inaweza kasimama hata wiki nzima, ila mimea ipate
ahueni,
ahueni ya kwamba tayari watu wapate chakula. Haya, hapo tayari utakuja muda mwingine mvua zimesumbua, tuna namna ya kufanya maombi tupate mvua.
Sawa? Na sisi katika asili yetu tuna ile hali ya kwa mwaka mara moja tunakoroga pombe za kupeleka kwenye nyumba ambazo zipo polini humo kwenyewe waliwazika babu zetu waliotangulia. Tuna watu kama hawa, ndio watu wanaotufanyia hizo kazi, kuwatuma kule kwenda kufanya matambiko. Lazima tupate mvua. Unaona, lazima mvua zishuke zinyeshe, tupate chakula. Hata kama mwaka huu kwa neema Mungu ametusaidia sasa sana huku kwetu. Wengine wanalia, lakini sisi angalau haueni chakula tumepata.
Sasa kwa nini msijengee tofali ili msio mnajenga kwa mara kwa mara au utaratibu upoje?
Yes, asante. Mtoe kwanza nimkabidhi huyu bwana silaha yake alafu niendelee na mazungumzo.
Ndio.
Sawa? Hii nyumba ina masharti kujenga. Hatuwezi kujengea tofali kwa sababu ina masharti. Kuna miti ya kujengea maalum. Unaona? Kuna miti maalum, huwezi kujengea mti yote yule. Kuna miti maalum ya kujengea hizi nyumba. Unaona? Na kuna siku maalum ya kujenga. Sio ovyo ovyo. Sawa? Unaona? Ni siku maalum na miti maalum ya kujengea. Sasa nikijengea tofali, je, hizi nyumba ndio maana unaona hiyo nyumba yangu nimejengea tofali, lakini siwezi nikajengea tofali zilizochomwa.
Aha.
Ehe.
Natakiwa mbichi.
Mbichi.
Na huku mna utaratibu wa kuchoma tofali.
Tofali hizo tunaona nilizojengea nyumba zangu ni za kuchoma. Lakini kwenye nyumba yangu ya kimila siwezi nikajengea nyumba Tofali ya kuchoma.
ya kuchoma. Ah.
Ehe.
Mambo mazito kweli kweli.
Ah, sio mazito, ni hali ya kawaida kwa sababu Mungu yupo.
Ni hapa tu ndio mnapofanyia matambiko au kuna sehemu nyingine?
Hapana, hapa haya matambiko na kwenye mti huu. Huu mti kwa kilugha cha kwetu tunamuita ulupasu.
Ulupasu.
Ulupasu kwa kilugha cha kwetu.
Ehe. Hawa wenyewe hawazai matunda.
Wenyewe matunda yake unazaa kwa muda mrefu sana, lakini anakuwa ni matunda ya kawaida madogo madogo tu ambayo hata kuyatumia hatuyatumii. Unaona?
Kwa sababu ya kazi special.
Kuna maana yake, kwa sababu sisi tunawindwa sana na watu ambao sio wazuri.
Ndio, ndio.
Unaona? Huu mti hata kama mtu anaruka angani kwa mambo yake, vikikutana na hewa ya huu mti, basi pengine nguvu zake zinaweza zikapungua huko huko, mimi nabaki salama hapa chini.
Ndio mambo watu wanaogopa hayo.
Unajua hata askari anapotembea na silaha usifikiri labda atakupiga risasi. Ni ulinzi.
Ni ulinzi.
Kwa hiyo mimi hapa ni ulinzi. Ni silaha yangu inanilinda nje wakati nimelala ndani.
Kwa wakati umelala ndani, yeyote anayetaka lazima kwanza atue kwenye huu mti.
Huu mti utampokea kwanza. Vitajuana juu kwa juu huko huko. Hiyo ni siri ya Mungu, sio siri yangu. Kwa sababu hivi vitu mimi sijaumba, ni Mungu aliumba.
Kwani mna nini kule juu kuna nini?
Huku juu kuna majani tu.
Majani tu ndio yanayofanya nini?
Huwezi kujua ulipandwaje.
Kwa siri ya huu mti upo chini.
Upo chini. Kwa sababu na wewe unatembea, lakini lazima umevaa kiatu, umevaa sokesi, lakini kama kwenye mguu wako kuna magamba, si ni siri ya sokesi.
Sawa sawa. Pengine labda kuna
hapa tunatembea, tutaenda hapa, kuna nyumba zingine hapa. Kila nyumba ina jina lake.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mimi ni Mwasenga, lazima nitengeneze mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Pale ni nyumba yangu, lakini hapa kuna nyumba hii hapa. Hii nyumba bwana, hapa kuna matambiko ambayo mimi sio mwepesi sana kufanyia matambiko ya hapa. Yupo ndugu yangu huyu hapa ndiye anafanya matambiko na ndiye anayejenga hizi nyumba. Sawa? Hii nyumba hapa ni matambiko ya kina Mwasenga. Ni matambiko ya kina Mwasenga. Tunapotaka kufanya mambo yetu tunatambikia hapa. Huu mti ulikuwa mzuri sana, lakini ulikuja ku nani, badala ya mvua kuja ya upepo. Lakini hapa ndio tunafanya matambiko muda tunaojua sisi wenyewe. Tunaweza tukaja na kibuyu chenye mkono, alafu tunaweka maji, tunaweka dawa hapa, siku tunayojenga, tunaomba mvua, tunaomba maji Na inanyesha.
na inanyesha.
Kwa sababu Mungu hayupo mbali na kazi yake. Na sisi hatufanyi kazi ya Yesu. Tunafanya kazi ya Mungu mwenyewe aliyeumba nchi. Ehe.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni yeyote anaweza kaja kuomba au ni watu maalum?
Hapana, nina watu maalum. Na hawaingiliani, kila mtu na sekta yake. Huyu ana sekta yake, kuna mwingine ana sekta yake. Kila mtu anasema anayofanyia kazi.
Aha.
Kwa sababu kwa mfano mimi hivi vyombo vimetoka kwa babu yangu, alikuwa huko Keseria, na kwenyewe kumejengwa nyumba hii kwenye kaburi lake. Na pale ukienda lazima kuna sehemu kuna chatu anajituliza pale.
Yupo namuona.
Anamuona huyu huyu anamtembelea.
Aha. Mwingine hawezi kumuona.
Mwingine anaweza akamuona huyu akimpeleka kwa masharti yanayoeleweka.
Aha.
Kuna kipindi ni walimuua chatu, nienda kumzika. Hata kwenye picha ya simu yangu yupo. Na kuonyesha huyu chatu bwana walimuua. Baada ya kumuua naenda kumzika, lakini amejitokeza mwingine yupo.
Kwa hata hapo unaweza kukuta pana chatu, lakini sisi hatumuoni.
Au usiniulize mambo mengine, huwezi kujua mambo ya ndani zaidi. Usijue uhondo wa ndani zaidi.
Sawa.
Ni si kwa sababu kiapo cha askari huwezi kujua kwamba ameapa vingapi.
Ndio.
Nazungumzia kwa huko, ila hapa na penyewe ni siri.
Sawa sawa.
Ambayo ipo hapa. Hawezi mtu ambaye hajawahi kufanyia kazi hapa, hajafanyia kazi hapa. Akija kufanyia kazi hapa anakamatwa, anapigwa faini. Ndio.
Sio kwamba anauawa, anapigwa faini.
Hapana, si napiga faini, hatuui watu sisi.
Aha.
Ndio maana mimi wakati naingia yani kwenye madaraka haya wananipa hii kazi. Kuna vitu nilivikemea. Kulikuwa na watu walikuwa wanakaa kwenye ndoo, unaona mtu anatoka na nyanya pengine. Kwanza tuende kwanza hapa ila nionekane vizuri ninapotoa mfano. Unaona mtu ametoka nyumbani na nyanya anaenda kuuza wapi? Sokoni. Unajua huku kwetu masoko ya kwetu ni mabovu kikawaida, kwa kweli hajaboreshwa.
Ndio.
Sasa utakuta mama anatandika chini na anaweka nyanya au samaki, samaki zingine zimebaki kwenye ndoo au nyanya zimebaki kwenye ndoo. Sasa pale mama anatoa vidogo anaweka pale, alafu ile ndoo anakalia. Ule ni uchafu, kwa sababu mtu anataka afya. Afya ni ya muhimu.
Sawa sawa.
Nilikataa kwamba hiyo haifai, huo ni uchafu, na mpaka leo hii huku hatukalii ndoo. Sisi huku kwetu kukalia ndoo ni mwiko. Ule ni uchafu, kwa sababu hata kama kuna maji sasa, kuna maji kwenye ndoo, unakuja wewe hapa nyumbani naomba maji, wanachota, mtu amekalia kwenye ndoo anainuka na kuchota maji anakupa unakunywa. Ule ni uchafu. Tumekataa kata kata kabisa. Vile vile mimi nashukuru sana watu wa Isalalo. Ni wasikivu, ni welevu. Tangu niingie kwenye kazi kuna vitu nimevifanya hadi mimi nimeona kweli wao watu ni welevu. Mauaji yalikuwa mengi sana Isalalo, lakini kwa kipindi hiki namshukuru Mungu.
Sawa. Naona kuna nyumba kama imebomoka hapa. Hebu tuambie.
Nilikuwa bado sijaizungumzia hii nyumba. Mimi kikawaida mama yangu ameshatangulia mbele za haki. Naona lazima awe na sehemu ya kumjengea nyumba. Kuna siku naweza nikaleta. Unaona hapa kwenye jiwe hili? Naona hapa. Hii ni dalili ya pombe, tulikunywa pombe 77. Siku ya 77 lazima zile pombe hatuwezi kunywa sisi wenyewe bila wenyewe kupata.
Aha.
Kwa hiyo zile pombe nilileta kwenye mti hapa na hapa kwa sababu hii jiwe ndio msingi. Tuliweka hapa pombe na pale tuliweka pombe pale pombe. Na wenyewe walitutangulia wapate kutushia baraka kwamba chakula walicholima na sisi tumeshiriki tumekula.
Aha.
Ehe.
Naruhusiwa kushika?
Ah, huruhusiwi.
Aha. Sawa sawa.
Huruhusiwi. Nimeshika mimi kama mimi, sio wewe tena.
Aha.
Wewe kazi yako ni mawasiliano ya kuzungumza na mimi na kunihoji mimi, sio kushika.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana ukishika na kumefukuza vitu.
Hapana, unajua kila kitu kina mambo yake. Unaona? Kwa hiyo ukishika utakuwa umekosea kwa sababu wewe hushiriki hapa. Sijajua umelalaje.
Sawa sawa.
Sijajua umepitaje, umesalimiana na wangapi, na hiyo maana mimi salimiana na mtu mkononi, hata wewe hatuwezi kusalimiana naye mkononi.
Sawa sawa.
Anasalimiana na wengi.
Sawa sawa.
Ehe.
Kwa hiyo kutokana na kwa namna hiyo, ukitaka kushika labda kuwe na kibali maalum, au aidha ukishika bila idhini, faini inakuhusu.
Faini inakuhusu.
Ha.
Faini inakuhusu.
Mara nyingi faini za namna gani ambazo zinakuwa zinapigwa?
Tunaangalia mtu kosa lililokosa, tunaweza tukamwa, hawa ndio wanakupiga faini, sio mimi lakini. Huyu ndio anakupiga faini, anasema ha bwana, hapo umekosea kwenye mji wangu. Huu mji ni wangu, lakini sio wangu, ni mji wa hawa mabwana. Ndio walinzi wa huu mji. Na mimi hapa niliposimama hapa, nikikosa huwezi ukanipiga faini wewe. Utawapiga hawa faini. Wenyewe watajua hiyo faini wataifai. Kwa sababu nilikuwa nakosa nafanya hilo jambo, wenyewe walikuwa wapi?
Sawa sawa.
Labda unaweza kuuliza kwamba ni kweli sio kweli, akwambie kwamba ninachoongea ni kweli si kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Pengine chifu, kama kuna kitu ambacho tumekisahau, tuambie kitu gani ambacho pengine kuhusiana na kazi yako umetuonesha sehemu nyingi, namna jinsi hapa umezungumzia kwamba ni sehemu ya kumkumbuka mama yako.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba kuna kitu, kwa nini uliamua kuweka kwenye naona ipo kidogo mbali kidogo tofauti na ile ambayo ipo kwenye chini ya mti.
Ndio. Hapa ni kwenye kivuli. Sawa. Unajua kwenye kivuli Kila jambo jema lazima linakaa kwenye sehemu iliyotulia. Hapa huu mti mimi nilipanda baada ya kuona haya mazingira yanatakiwa yawe na matambiko. Nimeweka hapa kwa sababu hapa ni sehemu tulivu. Sawa? Hapa ni sehemu tulivu. Pametulia, panapendeza na nitaendelea kujengelea humu ila mbuzi wasiwe na haribu na ng'ombe wasiwe na haribu. Lakini vile vile hata majirani hata watoto wangu hawa hawawezi wakaruhusiwa kuja kufanya mambo yao hapa, hapa wahusu.
Sawa sawa. Hapa panakuhusu wewe tu.
Pana hapa kuna mtu wa kujenga, sio mimi. Ila labda kiniomba nimsaidie, tunasaidiana, lakini yupo mtu maalum. Ndio.
Sawa sawa.
Ehe.
Ndio. Pengine kwa kumalizia, wito gani sasa unaondoa hofu wananchi hizi nyumba wanapokutana nazo, lakini pia kuambia kwamba vitu gani ambavyo wanapaswa kuvifanya ili wasiweze kuharibu zile imani zilizopo katika nyumba hizi?
Asante sana. Ndiyo maana ukiangalia hizi nyumba, kuna sehemu, kuna nyumba kama hizi, tunasema kwenye nyumba hizi zenye matambiko. Sawa, mtu haruhusiwi kuchoma moto sehemu ile wala kukata mti, kwa sababu inatakiwa kuwe na kivuli cha kutosha. Sawa. Alafu hizi nyumba zinatakiwa zikijengwa, mtu asiharibu wala ng'ombe asiharibu, kwa sababu hizi nyumba hazinisaidii mimi, zinasaidia Watanzania wote. Unaona, hazinisaidii tu mimi, yaani ni Watanzania wote, kwa sababu ukiangalia mila zetu ni nzuri, ni nzuri. Niondoe hofu watu, sisi sio wachawi, sisi ndio wapenda amani, sisi ndio tunakemea hata zile ramli chonganishi, wakemeaji ni sisi.
Sawa sawa.
Ila watu wengi hawajui kwamba machifu ndio wanakemea ramli chonganishi.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Main Digital, endelea kubaki na sisi, bado tupo kuhakikisha kwamba tunakupa zile ambazo ulikuwa huzijui kuhusiana na machifu, na leo hii Chifu Mkumbushilwa anatufungua mengi zaidi, anatusanua mengi zaidi kuhusiana na mila na desturi za Kitanzania, kuhusiana na kazi yao ya uchifu, namna wanavyoifanya. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, na endelea kuwa nasi, usidondoke.